Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa tuna habari kutoka kwake Mange Kimambi. Huyu ni mtu ambaye anapenda sana kuzungumzia habari za serikali ya Tanzania, na tripu hii amekuja na mapya kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kwamba Chadema waandamane kila mwezi. Mange Kimambi ameandika mambo mengi utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, katika ukurasa wa X wa kwake Mange Kimambi ameandika maneno haya, mimi na yanukuu kama yalivyo. Kaandika hivi: kila mwezi kuwe na siku ya maandamano ya amani Tanzania. Mpaka hapo tutakuwa tumeshinda. Mtalii gani ataenda nchi ambayo kila mwezi polisi wamejaa barabarani na mitutu kuzuia maandamano? Mwekezaji gani anawekeza kwenye nchi ambayo kila mwezi ni mitutu barabarani? Mpaka hapo Samia atakuwa amefeli kama rais. Nchi gani kila siku FFU wamejaa wanatishia wananchi? Mwisho wa kunukuu. Mpaka hapo utaona lengo na nia ya Mange Kimambi ya kwamba anawashauri Chadema kuwa kuwe na maandamano kila mwezi, kwamba watakuwa wamemfilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Mange Kimambi ndio katoa ushauri huo kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwamba watakuwa wamemfilisha rais. Lakini mwisho wa siku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan bado anaendelea kusimama kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na alisema yeye mwenyewe kwamba hakuna rais wa jamhuri ambaye atatikiswa kirahisi, kwa maana hata wakianzisha kampeni mbalimbali kwamba rais yeye aondoke, bado hakuna rais ambaye ataondoshwa hivyo katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliyasema maneno hayo Rais wa Jamhuri Dr. Samia Suluhu Hassan. Mtazamaji wa Bongo Super Media, hayo ambayo ameongea hapo Mange Kimambi, wewe maoni yako ni yapi? Je, Chadema wafuate kile ambacho anakisema Mange Kimambi ama wapuuze tu waendelee na mambo yao kama kawaida ili nchi ibaki na utulivu na amani na mambo mengine yaendelee? Andika hapo maoni yako katika sehemu ya comment.